Tumeanzia kule Mambogo, chanzo kile kinahudumia kama robo au 25% ya wakazi wote wa mji wa Morogoro. Sasa kule yale maji yale yanaanzia milimani. Sasa kule milimani tuna changamoto kweli, kuna eneo ambazo bado uhifadhi wake ni mzuri, lakini kuna maeneo mengine ambayo yamevamiwa. Kuna maeneo ambayo kweli ni ya wananchi, lakini matumizi ya ardhi, kilimo kinachoendeshwa si rafiki. Kwa hiyo sisi kama bodi tumeamua tutajipa utaratibu wa kuongea na jamii hizo zinazoishi milimani kusudi sote kwa pamoja tupate majibu. Viko vitu vya kufundishana, viko vitu vya kuelimishana. Tunataka hilo lifanyike kusudi yale maji yawe endelevu. Lakini pili, kuna laini ya zamani ambayo tumeamua kwamba tukifufua inaweza kusaidia kwenye kipindi hiki cha mpito, inaweza ikatuongezea maji yanayoenda eneo la Kilakala. Tumetembelea bwawa la Mindu, na kwenye hili tunashukuru serikali, tayari tuna mradi ambao malengo yake yatakuwa kwanza kuongeza tuta kusudi tuweze kipindi cha mvua tuweze kuhifadhi maji mengi zaidi. Na niseme kwamba ile bwawa la Mindu ndiyo tegemeo kwa 75% ya matumizi ya maji kwenye mji wetu. Kwa hiyo ni chanzo muhimu kuliko vyote. Kwa hiyo tuna changamoto ya kuongeza maji ambayo mradi ule utatusaidia. Maji yataongezwa kwa maana ya kuongeza tuta, miundombinu ya kuchakata maji au kuyaprocess au kuyatibu itajengwa na yatafika kwenye distribution point. Hayo yote yakifanyika, basi kile chanzo kinaweza kikaongeza upatikanaji wa maji kutoka bwawa la Mindu mara mbili, na hiyo itatusaidia. Kuna watu wanaoishi kuna haya maeneo ya Mkundi na maeneo mengi yaliyozunguka huko. Haya kwa kweli ni makazi mapya, lakini mji unapanuka na wananchi wanaishi huko. Hatukuwa na mpaka sasa hatuna miundombinu ya kuwahudumia maji. Tulisaidiwa na serikali, tunawashukuru. Tumejenga bwawa la lita tenki la lita milioni 2 ambalo tumelikagua, limejengwa vizuri na tunajivunia kwamba limejengwa na wataalamu wetu, mainjinia wetu wa MORUWASA, si wa kutoka nje, na Mwenyezi Mungu atatusaidia, litaanza kutumika labda mwanzoni mwa mwaka ujao 2021. Tukifika hapo tutapunguza kwa kiasi kikubwa mahitaji ya maji, tutaweza kuhudumia wananchi wengi wanaoishi upande huu wa mji. Niseme ni vizuri wananchi wa Morogoro wakaelewa kwamba tunatambua uhaba wa maji. Kiasi tunachoweza kuzalisha mpaka sasa kikilinganishwa na mahitaji ya mji, tunachozalisha ni kama nusu ya mahitaji. Basi tusaidiane wote, ile nusu tugawane, tuvumiliane wakati mamlaka na serikali tukiendelea kuboresha. Kama mna swali.
Tuondoe shaka wananchi. Serikali tunaishukuru, inaendelea kufuatilia kwa karibu mradi wao mkubwa, mradi wenu mkubwa wa maji chini ya AFD. Na kwa sasa tuko hatua za mwisho kabisa, wataalamu washauri waanze kufanya kazi na baadaye tuanze kazi za haraka kama alivyozitaja mwenyekiti za kuongeza maji katika mji huu kutoka 50% tulionayo kwenda 100% ya mahitaji ya leo ambao ni zaidi ya lita milioni 60 kwa siku.
Kutoka lita milioni 35 kwa siku tunazozizalisha. Lakini pia katika hili serikali inaendelea kutimiza wajibu wake na wizara kwa ujumla, Wizara ya Maji, lakini wananchi tunawaomba waweze kutoa ushirikiano wa dhati, ikiwemo kuendelea kutunza vyanzo vya maji, hasa mito inayoingiza maji kwenye bwawa la Mindu, lakini mto Mambogo na mito yote, kwa sababu Morogoro ina changamoto na tunaonekana tuna maji, lakini mito mingi imevamiwa. Kwa hiyo tutunze vyanzo hivyo, lakini pia wakati wa ujenzi wa mradi tuweze kutoa ushirikiano unaotakiwa, hasa kwenye njia ambapo bomba linapita pamoja na ambapo tutakapojenga matenki ya kuweza kukidhi haja za maji katika mji huu.